Wa TBC.
Idadi ya ndege za ndani na nje zinazotumia anga la Tanzania imeelezwa kuongezeka maradufu kufuatia ubora wa mtambo wa kuongozea ndege uliopo katika anga la kaskazini mashariki mkoani Tanga. Kuongezeka kwa idadi hiyo ya ndege kumechangia ongezeko la mapato yanayotokana na usafiri huo wa anga, tofauti na ilivyokuwa hapo awali ambapo idadi kubwa ya mapato ilikuwa ikipotea. Mwandishi wetu Oscar Urasa na taarifa kamili.
Hapa ni katika eneo la Mnyusi katika wilaya ya Muheza hapa mkoani Tanga, eneo ambalo upo mtambo maalum kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano ya redio unaofahamika kama very high frequency kati ya rubani na mwongoza ndege zote katika ukanda wa kaskazini mashariki mwa anga Tanzania. Kituo hichi ni muhimu kwa ajili ya kuweza kurahisisha mawasiliano ya ndege zote zinazokatiza katika anga ya Tanzania kwa kutumia redio maalum ambazo zinakuwa zinarahisisha mawasiliano kati ya rubani na mwongoza ndege ambaye anakuwa kwenye vituo vile vya mamlaka za viwanja vya ndege. Lakini kabla ya kuwepo kwa mtambo huu ulioanza kufanya kazi miaka 2 iliyopita, meneja mamlaka ya usafiri wa anga mkoa wa Tanga, mhandisi Aurelia Tem, anasema marubani wengi walikuwa wakikwepa kulitumia eneo hili kwa sababu za kiusalama.
Kama unavyoona barabara ziko nyingi kwenye maeneo fulani, na huko angani pia kuna njia ambazo marubani wanatakiwa kuzitumia. Sasa walikuwa wanakwepa hizi njia, wanazunguka mbali zaidi, na kwa maana hiyo wanatumia mafuta mengi. Lazima mtumiaji alalamike kwamba kupita kwenye hili eneo kuna mgharimu yeye.
Hapa nipo katika chumba cha mitambo ambapo naweza kuyasikia mazungumzo kati ya marubani pamoja na wale waongoza ndege, na marubani wenyewe wanakiri ya kwamba hali ya mawasiliano katika anga hii ya kaskazini mashariki ambapo kumejengwa huu mtambo wa kisasa kwa hivi sasa ni nzuri, na wanaweza kupata mawasiliano bila ya bughudha ama bila ya wasiwasi wowote ule.
Japanese 05, we're maintaining flight level 400, Dar es Salaam.
Faida kubwa ya uwepo wa ubora huu wa mawasiliano ni upatikanaji wa mapato ya kutosha, lakini mapato halisi yatokanayo na matumizi ya anga hii kwa sasa bado yanakabiliwa na changamoto kubwa, na hapa wito unatolewa kwa serikali.
Kwa sasa hivi serikali inatakiwa ifanye juhudi za kurudisha hili eneo kwenye usafiri wa anga wa Tanzania ili tuweze kutoa huduma, kwa sababu tayari mitambo tunayo, uwezo upo, na tuweze sasa kupata yale mapato ambayo tunategemea.
Changamoto kubwa kwa sasa katika kituo hiki ni upatikanaji wa huduma ya umeme wa uhakika.
Umeme tunaopewa na TANESCO kwamba haupo stable.
Licha ya kuwepo kwa kituo hiki muhimu katika mawasiliano ya usafiri wa anga, bado miundombinu ya barabara kwa ajili ya kufika katika eneo ulipo mtambo huu wa kurahisisha mawasiliano ni mibovu, hali inayotajwa kuwa huenda ikawa ni changamoto kubwa pindi panapotokea jambo la dharura. Oscar Urasa, TBC, Tanga.